Wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, Hamisi Kisiwa, viongozi wa Simba mkoa, viongozi wa Simba wilaya, viongozi wa tawi la Simba Kimanga Darajani, mashabiki wa Simba, itifaki imezingatiwa. Ubaya. Asanteni sana kwa kunialika na kutualika kuja kuzindua tawi lenu hili la Kimanga Darajani. Lakini hongereni vile vile kwa kufikia hatua hii ya kuanzisha tawi lenu. Mchakato aojeje, hela yako nayo mimi. Mchakato umechukua miaka 3, ni ishara ya kwamba haukuwa mchakato mwepesi, umekuwa ni mchakato wa muda mrefu, lakini hatimaye tumefika safari yetu ya kufungua tawi letu hapa Kimanga. Sisi malengo yetu ni kuona matawi ya Simba yanatamalaki nchi nzima. Tunapenda kuona tunapokatiza barabara kuu kunakuwa na matawi mengi ya Simba. Kwa hiyo hapa Kimanga tuone kuna tawi, unapoelekea hadi kufika Kisukuru kote tuone kuna matawi ya Simba, tena matawi yaliyokuwa hai. Lakini Tabata hii ni eneo kubwa kweli kweli, tunahitaji kuwa na matawi mengi hapa Tabata ili tutengeneze ngome kubwa ya Simba katika eneo lote hili la Tabata. Kwa hiyo tawi hili ni mfano. Kuna tawi la Kisukuru tulizindua mwaka jana, ndio Mwajibe, tulizindua mwaka jana. Tunataka kuona matawi mengi maeneo haya ya Tabata yanaanzishwa na yanakuwa, tuwe na matawi mengi, lakini lengo ni kuwa na umoja wa matawi ya Simba Tabata. Kwa hiyo matawi yote ya Simba hapa Tabata tuwe na umoja wetu ambao tutakuwa tunafanya mambo yetu kwa pamoja. Tabata yote kuanzia Dampo kuja Kimanga kwenda Kinyerezi, Kisukuru, Kifuru, yote kuwe na umoja wa matawi ya Simba ambayo kazi yetu itakuwa ni kuipambania na kuipigania Simba Sports. Na mimi ndio mtakuwa mlezi wa matawi ya Simba Tabata. Iko cheo nimejichagua mwenyewe, mkurugenzi wa matawi Hamisi Kisiwa, kwa sababu mimi naishi huko Tabata, kwa hiyo matawi yote yatakuwa chini yangu mimi kama mlezi, lakini kila mtu atakuwa na tawi lake, lakini tutakuwa na mwamvuli mmoja wa umoja wa Simba Tabata ambao jukumu letu kubwa itakuwa ni kuipigania timu yetu ya Simba Sports Club. Umerudia?
Nitaizungumza.
Imepita hiyo. Na uzuri viongozi wa mkoa wako hapa, kwa hiyo washautambua umoja wetu wa matawi ya Simba Tabata. Ndugu zanguni, hili ndio tawi la kwanza, shughuli yake inafanyika baa. Na hiyo ndiyo asili ya Tabata.
Yaani kwa ufupi, hayo ndiyo maisha yetu watu wa Tabata, na ndio maana shughuli hii ya uzinduzi wa tawi imekuja kufanyika humu ndani na tungechelewa kidogo tukafika hapa kwenye saa 10, 11 hivi, tungekuta wanachama wote wako chaka. Hiyo ndiyo Tabata. Ni vema mzee Kisiwa ukawajua watu wako na hulka zao. Wewe umezoea Buguruni, sasa hii ndiyo Jamhuri ya Tabata. Watu wanakula nchi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Tabata ndiyo sehemu pekee baa zao huwa hazifungwi. Ndio maana hii shughuli inafanyika hapa, na sasa hivi watu bado wako sawa sawa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kupendeza. Hao ndio watu wa Tabata, lakini sio kesi, ndio maisha tuliyochagua. Kwa hiyo tuendelee kufurahia, tuendelee kujipongeza, tuendelee kumwagilia moyo. Lakini jambo la msingi ambalo ningependa kusisitiza watu wa Tabata, watu wa tawi la Simba Kimanga Darajani, ya kwamba tarehe 19 tuna jambo letu muhimu wana Simba. Tarehe 19, tarehe 19 kuanzia majira ya saa 10 jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club, tuna jambo letu pale. Tuna kazi ya kwenda kumkaanga mtu tarehe 19. Tuna kazi ya kwenda kumkamua mtu tarehe 19. Tuna kazi ya kwenda kumnyonyoa mtu tarehe 19. Tarehe 19 tuna kazi ya kwenda kumpelekea mtu ubaya ubwela. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabata, kila mmoja aanze kujiandaa kuanzia sasa, zikiwa zimesalia siku 6 pekee, atambue ya kwamba Jumapili ijayo kama hii tutakutana hapa kwenye tawi letu la Kimanga kwa ajili ya kusherehekea kazi kubwa ambayo itakuwa imefanywa siku ya Jumamosi yake. Ndugu zanguni, asante. Ndugu zanguni wana Tabata, tuna vita kubwa kweli kweli. Ni lazima tujiandae vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda vita hii, na safari hii tumedhamiria kushinda vita hii, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kushinda vita hii. Tumeshajiandaa, tunaendelea kujiandaa, tumejiandaa na tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tarehe 19 tunapata ushindi dhidi ya mpinzani wetu. Maandalizi yanayofanyika ni makubwa, maandalizi yanayofanyika ni kabambe, na lengo letu ni kuona kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Lakini zoezi la kupata ushindi siku hiyo halipo kwa wachezaji peke yake. Mwenyekiti, mziki wa bei rahisi au wa mwana Simba mwenzetu mmempa tena kwa aibu. Kwa hiyo ndugu zangu, dhamira ya kupata ushindi ipo, lakini ushindi huu Hauwezi kupatikana bila wanasimba wa Kimanga Darajani kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 19. Wanasimba, tufanye kila kinachowezekana, tujiandae kuanzia sasa, tununue tiketi zetu kuanzia sasa. Tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa tangia jana. Bei ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, shilingi 10,000 machungwa, shilingi 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na VIPA ni shilingi 50,000. Tiketi zote hizi zina wahitaji na kuwasubiri wanasimba. Tukutane kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu, tukaipiganie Simba yetu, twendeni tukaandikishe ushindi kwa pamoja wanasimba. Tukishikamana, tukiungana, tukasimama imara na Simba yetu, hakuna mtu yoyote wa kutusumbua siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Kimanga, nisiwachoshe sana. Muhimu kila mwana Simba ajiandae, ajidhatiti, apambane anavyoweza. Tarehe 19 tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna mwana Simba siku hiyo akabaki hapa Sunrise Bar anaangalia mpira badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba ahakikishe tarehe 19 anaamkia Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, kusanya watu wako, kodisheni magari mengi mnavyoweza, wote tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Safari itaanzia hapa hapa kwenye tawi, tujumuike kwa pamoja. Chukua vitu vyako hapo kaunta, jipigilie vibaya vibaya, njoo Benjamin Mkapa, umependeza, twende kwa pamoja tukaandikishe ubaya ubwela. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kutualika. Tayari mmefikia hatua nzuri ya kuanzisha tawi. Kinachopaswa ni kulilinda tawi lenu, kuliendeleza tawi lenu na kulifanya moja kati ya matawi makubwa ya Simba Sports Club. Nyinyi ni tawi dogo, ni tawi jipya, mnapaswa kuishi kwa nidhamu mliyokubaliana, mnapaswa kuhakikisha kwamba mnaishi kwa kuheshimiana, na vikao vyenu msifanyie hapa, sababu baadaye mtavurugana. Mtu akishakuwa yuko sawa sawa, tafuteni sehemu ya ofisi mkafanye vikao vyenu kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Nipende kutambua uwepo wa ndugu yangu Kinyago, amekuwa mpambanaji muhimu kwenye harakati zetu mbalimbali za hamasa. Kila tunapoenda kwenye jua, kwenye mvua, Kinyago tuko naye kuhakikisha kwamba anaipambania Simba yake, na tungependa kuona mashabiki wengi kutoka tawi la Kimanga Darajani na wenyewe wanajumuika nasi kwenye harakati mbalimbali za kuipigania Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, sasa nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha mkurugenzi wa matawi na wanachama wa Simba Sports Club aje kutupa wosia wake na hotuba yake. Lakini kabla sijamaliza, mwenyekiti, kuna mali moja nimeiona pale imenichanganya vibaya vibaya. Hebu sogea kidogo hivi. Ewa. Msimamishe shemeji yenu. Yaani ghafla tu nimempenda huyo dada. Kwa hiyo Kama yuko na mwenzie hapa tutazungumza, lakini nimeshindwa kujishikilia, imenibidi niseme ukweli. Tukutane Benjamin Mkapa. Mzee Kisiwa, karibu.
Katibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa matawi Ilala, viongozi mbalimbali walioalikwa, viongozi wa matawi Ilala na sehemu zingine mbalimbali, wanachama wenzangu wa Simba, mashabiki wa Simba, salamu alaikum. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuhudhuria hadhara hii. Kwa hakika ni jambo la furaha, na ukijitizama kulia kushoto utaona nyuso za bashasha. Wengine wameshachanganyikiwa, mmeziona ofa zilizotolewa. Lakini Ahmed, nikwambie, baada ya mkutano huu talaka inakuhusu. Jiandae kwa talaka, na kama tutaendelea kufungua matawi kwa staili hiyo, mimi nitakuacha. Lakini Ahmed, kabla sijaanza kusema lolote, jambo moja naomba umelisahau. Hujaniambia au hujawaambia watu wako kwamba watavaa rangi gani siku ya Jumamosi. Si unakumbuka kule tulipokuwa Kibaha ulisema wanawake nyeupe, wanaume nyekundu. Hebu weka sawa hilo jambo alafu mimi niendelee.
Asante Mzee Kisiwa. Jumamosi wana Simba wote tutavaa jezi nyekundu original, na tutavaa jezi za msimu huu.
Original
Mtu asifukue kiporo chake akavaa siku hiyo, au mtu asivae nyekundu ili mradi nyekundu kama ile ya kinyago akaona tayari amevaa rangi za Simba. Watu tuvae jezi za Simba original, tena jezi za msimu huu, na wote siku hiyo tunavaa jezi nyekundu.
Katika maisha yako katika Simba lazima uitambue. Kwa umri wangu tulipokuwa tunasoma kulikuwa kitu kinaitwa current affairs. Sijui kama siku hizi madarasani wanafundishwa kwa kitu kinachoitwa current affairs, lakini naomba mjue mwaka 2024 ni miaka 50, ni miaka 50 toka Simba imeingia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika na rekodi hiyo haijavunjwa. Tuko pamoja? Huu mwaka 2024 ni miaka 50 toka Simba imeingia nusu fainali pale Mehalla El Kubra na mpaka leo hatujavunja rekodi hiyo. Kwa hiyo tembea kifua mbele, ujue kwamba mapambano yanaendelea, rekodi yetu haijavunjwa, lakini ni wajibu wetu tupambane tuivunje rekodi yetu wenyewe. Jamani, tarehe 19 tuna mchezo na mahasimu wetu tuseme, lakini naomba mfahamu kwamba hii mechi ni zaidi ya mechi. Hii mechi ni zaidi ya mechi, kama more extra, yani sio more tu, more extra. Kila mmoja wetu, kila mmoja wenu, wote kwa umoja wetu, kila mtu kwa nafasi yake apambane, ahakikishe Simba inashinda. Kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Kama utasali, kama utafanya hiki, utafanya hiki, usipige simu ofisini ukatuuliza jamani, mmefanya nini? Hii mechi ya kila mtu. Ahmed jana alipokuwa anazungumza kule wapi kule Gongo la Mongo la Ndege, alisema hizi mechi zingine zingine hizi zingine zingine hizi ni mali ya management, mali ya bodi na nani mwingine, management na bodi na wachezaji.
Na wachezaji.
Hii sasa ni kwa sababu ni extra, ni pamoja na nyinyi.
Yaani management pamoja na nyinyi. Kwa hiyo asipige mtu simu akauliza jamani mmefanya nini? Semeni tumefanya nini? Yaani sisi pamoja na wewe. Hii mechi sio ya kitoto, ni zaidi ya mechi. Simba, mwenyekiti, nisiwachoshe kwa mambo mengi ya kuzungumzwa. Nisisitize tu kwamba umoja ni nguvu. Simba ilipozaliwa ilizaliwa kwa maana tulikuwa na vijiongozi wetu na wale jamaa, tukatengana. Actually tulitengana, na sisi tulitengana kwa sababu ambazo watu wanazunguka hawazisemi hizo sababu. Hawazisemi hizo sababu, lakini hizo sababu leo ukizipeleka FIFA atafungwa mtu. Hizo sababu ukipeleka FIFA atafungwa mtu. Sisi tukawaambia kwa mipango hiyo hapana, kaeni na mipango yenu, sisi tunakwenda zetu, na ndio ikaanzishwa timu yetu ambayo narudia tena mpaka leo wanaosema kwamba wao wakubwa walianza kuzaliwa lakini tulikuwa wamoja, hawasemi nini tulikuwa wamoja na nini tulitengana. Kwa hiyo na hiyo sababu leo ikisemwa atapelekwa mtu FIFA na atafungwa. Hatuhitaji kufanya hivyo. Nimalizie kusema kwamba Simba ndio timu ambayo imebeba rekodi nyingi za Afrika Mashariki na Afrika. Kama nilivyowaambia, mwaka 74 tumefika nusu fainali na huu ni mwaka wa 50. Lakini ikumbukwe ile fainali watu waliokuwa wanalumbana nini, Simba ilishafika na tulicheza na Mehara Kubra tukafungwa goli 2, lakini tulifika fainali. Mkumbukwe huko nyuma kulikuwa na kikombe cha Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio inaongoza, ilichukua mara nyingi kuliko mtu mwingine yote. Achana na mambo ya ligi ya nyumbani, Simba imechukua mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Hapo sijawataja Simba Queen, sijawataja Simba Queen ambao wamenyakua ubingwa mara nyingi kuliko timu yoyote, na tunapambana mwaka huu, timu mmeiona, tunapambana katika kuiletea mafanikio Simba, Simba Queen under 20 wakubwa, na kutuletea mafanikio sisi sote.